Idadi ndogo ya watalii ikiendelea kushuhudiwa jijini Mombasa, hali ambayo imetajwa kuchangiwa na sera za serikali, wamiliki wa hoteli wameanza kukumbatia utalii wa michezo ili kukidhi mahitaji. Wakizungumza wakati wa mashindano ya mbio za baiskeli eneo la Mtwapa, washikadau wamesisitiza umuhimu wa Wakenya kukumbatia baiskeli kama njia ya usafiri ili kupunguza uchafu wa mazingira na kuimarisha afya ya mwili. Aidha, wito umetolewa kwa vijana kukumbatia michezo ili kuepuka matumizi ya mihadarati na uhalifu uliokithiri katika jamii. Vilevile, mkurugenzi mkuu wa hoteli ya Mawenzi ameitaka serikali kulegeza sera itakayowakubalia na kuwawezesha wafanyikazi wa serikali kuandaa mikutano pahali popote nchini.
So we'll have a neutral start. We'll all assemble here outside of Mawenzi. We have
The tourism industry at the coast has been affected by many other factors, not just the purchasing power of the people to afford holidays and so on, but the other historical factors which have affected tourism, even including a government policy which has affected hotels, particularly here in Mtwapa. But we are very hopeful with the construction of the road. Hopefully it's going to be finished in the next few months. That will open up the hotel industry here in Mtwapa, and we hope we'll get more business going forward.
We want to burn the fuel that we have consumed as opposed to burning the fuel that is picked from the ground. So fossil fuels versus the body fuel that we burn the calories and become fit. So it's a healthy initiative.
We have kids that have been diversified into other social habits like drugs, chewing miraa, smoking and stuff like that. So when we introduce these kids to cycling, we're taking them away from these bad habits and bringing them to good habits.
When you have a passion like sports, you are less likely to get into other passions like partying or drugs.
One thing about cycling, you're always fit. Yeah, that's why I like riding my bike. It keeps away from small, small diseases. You are fit.
Mohamed Saha, na hii ni Mo TV Mombasa.
Hii ni Mo TV, sauti zetu, hakika ni za kwetu.